Na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote tunafahamu ya kwamba jambo ambalo kwamba lililotukutanisha sehemu kama hii si jambo lingine bali ni swala zima la mauti, mauti ambayo kwamba wengi wetu tumeghafilika nalo. Kila unayemwona yuko mbio na dunia, kila unayemwona yuko mbio, yataka kujenga manyumba, yataka kununua magari, lakini amesahau ya kwamba haya yote ambayo kwamba anayoyakimbilia atayawacha hapa hapa duniani. Kila nafsi ambayo kwamba iko katika ardhi kama hii, Allah subhanahu wa ta'ala asema ya kwamba itaonja mauti. Ndio pale aliposema katika aya ambayo kwamba tumesoma, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ambayo kwamba iko katika ardhi hii itaonja mauti. Maadamu una nafsi, fahamu ya kwamba utaonja mauti. Hata wanyama pia wataonja mauti. Midhali wako na nafsi wataonja mauti. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja mauti. Swali subhanahu wa ta'ala asema mtu kama huyo fakad faz, Allah tujalie miongoni mwao. Huyu ndiye ambaye kwamba aliyefuzu. Na vipi utafuzu hapa duniani? Unaangalia lile lengo ambalo kwamba lililokuleta hapa duniani, ukawa unalifanyia kazi lengo kama lile, ndiyo utaingia katika hidaya Allah aliposema fakad faz. Nayo ni jambo gani? Ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini, sikuumba watu isipokuwa wawe ni wenye kuniabudu mimi. Suala linakuja, je, sisi tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama ipasavyo? Je, sisi tunafuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuamrisha? Je, sisi tunafuata yale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nayo? Wama lhayatu dunya illa matau lghurur, haikuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni mapambo ya duniani. Ibada ni jambo ambalo kwamba ndilo lililotuleta hapa duniani. Ikiwa utatekeleza ibada, ndugu yangu Muislamu, basi fahamu ya kwamba pale Allah aliposema waudkhila aljanna faqad faz, kwamba atakuwa amefuzu. Ikiwa ibada zako huzitekeleza alivyoziamrisha Allah, basi ndugu yangu Muislamu utakuwa hauko katika watu kama hawa. Na pia ndugu zangu Waislamu, fahamu ya kwamba kullu man alaiha fan, kullu man alaiha fan, kila mtu kutakuwa na mwisho. Leo kuna umri wa miaka 60, leo kuna umri wa miaka 40. Fahamu ya kwamba iko siku utakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almaut bab wa kullu nas dakhiluhu, mauti ni mlango na kila mtu ataupitia mlango kama huo. Walmaut kas wa kullu nas sharibuha, na mauti ni kikombe, glass, na kila mtu atakunywa kutumia chombo kama hiki. Ibadallah, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutekeleze maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutekeleze mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tutakapoondoka duniani kama hii tutakuwa tuko au Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa yuko radhi na sisi. Lakini maalasafi shadid, pamoja na kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia ya kwamba mauti ni mawaidha tosha, ilikuwa haina haja ya mimi kusimama hapa. Sisi wenyewe tuzingatie, leo mama yetu tumpeleka, sijui mimi, sijui na wewe, itafika swala ya alasiri tutaswali au itafika swala ya magharibi tutaswali, lakini tuko wapi? Pamoja na kwamba mauti ni mawaidha tosha, hatutosheki nayo mpaka kuna Mashehe wasimama watukumbusha mauti, lakini bado nyoyo zetu zimekufa kwa sababu tumetanguliza dunia mbele. Hatujui kwamba iko siku tutakuwa wenye kuondoka katika ulimwengu kama huu. Leo mazishini watu wazika, utaona mtu azungumza na simu, lakini apate ile mazingatio kwamba leo mimi nazika huyu, kesho nitazika mimi. Utaona ashika simu azungumza mambo na masala ya kazi, vipi kontena imekuja, vipi dereva asemaje, nani ishikwa. Yani alhasil ni kwamba mpaka maziarani watu wanazungumza masala ya biashara. Tuko wapi na mauti? Ikiwa tuko kaburini hatuyazingatii, lini tutazingatia mauti wa saa? Kwa hivyo tufahamu ya kwamba sote ni wapita njia na sote tutaiwacha ardhi kama walivyoiwacha mababu zetu waliopita. Tusijione kwamba sisi bado ni mabarobaro, hasatan mabarobaro, kujiona mimi bado ngoja nitese kama wanavyosema wenyewe, ama ngoja ninenepe. Fahamu ya kwamba mauti hayachagui mdogo, mauti hayachagui mkubwa, mauti hayachagui mtu mzima, hayachagui mgonjwa. Ikija inakuja ghafla. Kwa hivyo turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atupe husnul khatima. Kila tunapokaa tuombee husnul khatima, na hii husnul khatima haiwezi kuja mpaka sisi wenyewe tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio wewe muomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, nakuomba unipe husnul khatima. Ukitoka msikitini uko kwenye kibaraza cha miraa, uko msikitini kwa Allah nipe husnul khatima. Ukitoka msikitini kibarazani, masengenya, matukanana, mafanya mambo ambayo kwamba ni ya haramu, husnul khatima itatupata wapi? Tunapoomba husnul khatima ni mpaka tunyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tujikurubishe kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ndio husnul khatima tutakuwa ni wenye kuipata. Mpaka hapa sina ya ziada, bali tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amrahamu mama yetu, ambapo kwamba mimi sio mgeni hapa Kalamai, japo kuna wengine wataniona mgeni. Mimi nimemuoa binti yake na nimekuwa nikija sana hapa na nilikuwa na msikiti wangu hapa kwa nikiswali. Kwa hivyo tunamwombea Allah subhanahu wa ta'ala amrahamu mama yetu, amfungulie kaburi lake, amsamehe makosa yake, amjalie miongoni mwa watakaoanziwa waingie katika milango ya pepo. Na sisi ambao kwamba tumebaki, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe husnul khatima inda al-maut. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلها دارا خيرا من أهلها وأهلا خيرا من أهلها.